Dondoo michezoni siku ya leo tunakwenda kuwatazama wekundu wa Msimbazi Simba na Dar es Salaam Young Africans katika hatua ya robo fainali. Ikumbukwe hii leo saa 9 kamili alasiri robo fainali inakwenda kupangwa kule Misri, huku tukaenda kujua Simba na Yanga wanakwenda kukutana na nani. Ikumbukwe Simba kuna uwezekano mkubwa wa kukutana na Al Ahly, Petro Athletic, lakini pia bila kumsahau Mamelodi Sundowns, huku Dar es Salaam Young Africans wakiwa na advantage ya kukutana yawezekana na ASEC Mimosas, Mamelodi Sundowns pamoja na Petro Athletic. Je, ni nani ambaye anaweza akadondokea katika mchezo mgumu zaidi? Tusubiri na kuona majira ya saa 9 na saa 9 kamili alasiri ndiko ambako draw hiyo itakwenda kupangwa. Ikumbukwe toka mwaka 1909 Dar es Salaam Young Africans hajawahi kufika katika hatua ya robo finali. Msimu huu ni msimu wake wa kwanza na msimu bora sana katika kikosi cha Dar es Salaam Young Africans, ambako kwa hivi sasa wanahitaji kuvunja rekodi ambayo wekundu wa Msimbazi Simba takribani miaka 4 wameshindwa kwenda katika hatua ya nusu fainali, huku wao wakihitaji kwenda katika hatua hiyo ya nusu fainali. Yanga Afrika kwa namna moja ama nyingine, wengi mashabiki na wapenzi wa Yanga Afrika wanaomba kukutana na ASEC Mimosas ambaye anaonekana sio bora sana katika kikosi chao, na inawezekana wakikutana na Dar es Salaam Young Africans akawaadibisha na wao kupata ile nafasi ya kwenda katika hatua ya nusu fainali, huku mnyama Simba akihitaji kukutana na Al Ahly kwa sababu ni timu ambayo wamefahamiana nayo kwa muda mrefu na ameshawahi kucheza michezo mbalimbali ambayo Simba amepata matokeo katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Ikumbukwe Simba na Yanga wataanzia nyumbani katika mechi zao za awali kwa sababu wao wameshika nafasi ya pili katika kundi lao. Je, ni nani ambaye atakwenda kuanza mchezo wa kwanza katika dimba la Benjamin Mkapa na nani ambaye atakwenda kufuata? Tusubiri na kuona ratiba ambayo inakwenda kupangwa hii leo, na wengi macho na masikio hii leo yatakuwa kule Cairo, Misri. Je, ni nani ambaye atakwenda kuingia mdomoni wa Mamelodi Sundowns au atakwenda kuingia mdomoni mwa Petro Athletic au Al Ahly au ASEC Mimosas? Hao ni Dar es Salaam Young Africans na wekundu wa Msimbazi Simba, ambao leo ndio leo, asimaye kesho mwongo na asiye na macho aweke gololi. Ndivyo ambavyo unaweza kusema kwa kile ambacho kinasubiriwa kwa hamu na wapenzi wa soka nchini Tanzania. Tukiachana na hiyo, Ligi Kuu Tanzania Bara hii leo takwenda kupigwa mchezo mmoja katika uwanja wa Chamazi nje kidogo ya jiji la Dar es Salaam, mnyama Simba akimkaribisha Singida Fountain Gate. Ikumbukwe mchezo wa awali Simba ambao alikuwa ugenini alipata ushindi wa mabao 2-1 na kupata alama 3 ambazo zilimwezesha Simba kumgagadua Singida Fountain Gate. Hii leo katika uwanja wa Azam Complex mnyama Simba atahitaji alama 3 ili kuziba gepo ambalo limewekwa na watani zao wa jadi Yanga Afrika, ambao kwa hivi sasa kuna alama takribani 10 ambazo Simba yuko nyuma, ikiwa pungufu mchezo mmoja ambao yeye pia anakwenda kukamilisha mchezo wake wa 18 katika msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Ikumbukwe mnyama Simba amefungwa mabao 17 katika michezo yake 17, ni mchezo mmoja anaruhusu bao kila mchezo mnyama Simba. Kwa hivi sasa imeonekana si timu bora sana katika msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara, imekuwa changamoto kwelikweli katika kikosi hicho cha wekundu wa Msimbazi Simba. Mchezo ambao ulimalizika kule Mkwakwani Tanga ambao walicheza na Coastal Union, mnyama Simba alipata ushindi wa mabao 2-1, ilitoka mpaka dakika 81. Andrea Isomba Onana ambaye alitokea benchi na kwenda kuwainua wekundu wa Msimbazi Simba na kupata alama 3 muhimu na kufikisha alama 39 katika msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara, huku akiwa nyuma ya Azam FC wakiwa na alama zao 44, huku Dar es Salaam Young Africans akiwa na alama zao 49 katika nafasi ya kwanza. Mnyama Simba anahitaji alama. Ikumbukwe Benchika kama kocha mkuu kwa hivi sasa hayupo, akiwa ameenda kuchukua kozi ya wiki 2 kule nyumbani kwao, lakini Selemani Matola atakuwa anakiongoza kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba kuhakikisha anapata alama 3. Lakini pia tukiachana na Ligi Kuu Tanzania Bara, TPLB hawa wametoa tuzo za mchezaji bora, kocha bora, lakini pia meneja bora wa uwanja. Meneja wa uwanja amechukua meneja bora wa uwanja wa Azam Complex ambaye yeye ameweza kuchukua tuzo hiyo, lakini pia kocha Gamondi akichukua tuzo hiyo akiwashinda Benchika na kocha wa Prisons ambao walikuwa wanawania tuzo hiyo katika kinyang'anyiro hicho. Lakini pia kwa wachezaji, golikipa Coastal Union Matampi ameweza kuchukua zawadi hiyo baada ya kuwashinda wachezaji kadhaa ambao waliingia nao, Mudathir Yahya Abbas kutoka Dar es Salaam Young Africans, bila kumsahau Mbangula kutoka Tanzania Prisons, na yeye akaibuka na ushindi wa kuwa kinara wa kuwashinda hawa watu ambao walikuwa wanashindana nao katika swala zima la hizo tuzo. Na hizo tuzo ikumbukwe kwa hivi sasa Matampi ndiyo goalkeeper ambaye anaongoza kwa clean sheet akiwa na clean sheet 9 katika msimamo wa Ligi Kuu ya Tanzania Bara, huku akifuatiwa na goalkeeper wa timu ya Tabora United ambaye ana clean sheet zake 7, huku akifuatiwa na Djigui Diarra akiwa na clean sheet 6 katika msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Ni DONDOO ZA MICHEZO na mimi ni Adolf Matuta.